Wakati nchi inaenda vibaya, watu wakisema wasemagi kwa sababu wanataka nchi iende vibaya. Uangalie scenario zenye zimefanyika tatu zikikuja kwa hii wiki. Scenario ya kwanza, William Ruto aliita watu huko Mombasa, akasema kuna shetani ya kupinga kila kitu iko Kenya. Hiyo ilikuwa ni msukumo, imemsukuma mpaka yeye ametoka mbele kujieleza. Watu walikuwa wamefikisha William Ruto kwa kona, wakati ingine watu watatu wakashikana wakaenda wakamnusuru, na alikuwa aondoke. Mheshimiwa Spika, mimi siwezi support William Ruto hata dakika moja, kwa sababu hiyo wakati ingine yote,
Umewacha?
mimi nilikuwa mmoja wa wale watu walisupport William Ruto na nilikuwa napinga Uhuru Kenyatta kwa sababu nilikuwa naona anaongoza nchi na njia mbaya.
Eh, wajok mane dwa nyamo wach Ruto.
Saizi William Ruto ndiye ameongoza nchi sasa na njia mbaya kabisa.
Raila itugo ga kode. Raila kia ni doga.
Ukiangalia leo cabinet, Mheshimiwa Spika, ikikaa chini, cabinet ya hii nchi yenye inatengeneza hii nchi ikikaa chini, unajua tukikaa watu watano tumezidi watu watatu, tunaongea lugha moja, au wasiposikia tunaweza ongea lugha yetu.
Ma miwacho ga Raila neno ga gik moko, Raila neno ga Odwa dhi penje ga. Raila ineno ga kode ya. Ineno ga kuna.
Hiyo cabinet yenye iko na watu 12 wenye wanaongea lugha moja. Kwa cabinet yenye inafaa kuwa na watu 20 kulingana na katiba. Kulingana 22. Kulingana na katiba ya Jamhuri ya Kenya inasema lazima ukichagua cabinet kama rais lazima ubalance regional. Ukiangalia hizi regional venye zimebalansiwa, watu 12 wakiwa pamoja, hiyo regional imebalansiwa wapi? Leo hii cabinet ya Jamhuri ya Kenya ni Wasomalia wangapi wako kwa hiyo cabinet? Mmoja peke yake, Aden Duale. Sasa jiulize, hii cabinet kuna balancing. Tena nirudi nikwambie Mheshimiwa Spika, ukiangalia zile vitu William Ruto anafanya, tusipofungua macho zitatumiza hapo mbele. Angalia hawa watu wamechaguliwa jana, hawa makabinet walichaguliwa jana wanne. Ni nini inafanya wachaguliwe? Mimi tulikuja hapa, sijui kulikuwa Sunday ama kulikuwa siku gani, tukasema Rigathi Gachagua ametoka kwa mic kwa watu akasema na akajieleza, akasema kuna mazungumzo inafanyika. Ya kwanza ni ya Kalonzo Musyoka, ya pili yenye inaendelea na ikikamilika itakuwa sawa ni ya Raila Odinga. Watu wakaheko la hapa wakasema Rigathi hawezi fanya kazi na Raila Odinga. Lakini nikuulize swali, hawa watu wameletwa wanne, wameletwa kwa sababu gani? Ya kucounter tu Rigathi Gachagua. Wameletwa ukitumia akili yako ni kucounter tu Rigathi Gachagua. Hawa watu wanne, Mheshimiwa Spika, angalia William Ruto alikuwa anasema anaweza gawanisha mountain mara mbili, akapatiana deputy president mountain huko juu, huku chini alishindwa kupatiana kitu kingine. Sasa ndio amepeana mawaziri wanne wengine kuongeza discount. Ama mawaziri ukiangalia, Mutahi Kagwe amewekwa tu kwa sababu ya minajili ya watu wa Nyeri. Ni mtu tu wa Nyeri amewekwa apige siasa ya Nyeri, asisaidie wa Kenya, apige siasa ya Nyeri. Kabogo amewekwa apige siasa ya Kiambu. Sawa. Ule jamaa wa Laikipia, kijana wa Kibaki, Nderitu, amewekwa apige siasa ya Laikipia. Kinyanjui amewekwa apige siasa ya Nakuru. Kila mtu amewekwa mahali apige siasa yake, si afanyie Wakenya kazi. Sasa kufikia saa hizi, Mheshimiwa Spika, nikimalizia, kufikia saa hizi nikimalizia, watu lazima wakubali kufunguka akili na kuangalia mawazo yao.
Bayiera.
Na mimi naangalia hii siasa naifananisha na mpira.
Speaker.
Tumepangwa venye mpira ya Uingereza inakuwaga imepangwa kwa watu. Ni lazima Arsenal ikuje namba 2, lakini mtaisupport season mzima. Leo hii ni lazima wewe mwingine anakuwaga tu yeye ni wa kusupport. Kuna wale lazima wakuwe kwa serikali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nikimalizia, nataka kumalizia mheshimiwa. Nikimalizia, kuna wale watu lazima hao wakuwe kwa serikali na kuna wale wengine wamepangwa kuwa kwa opposition.
Ha? Bwana Oluoro kawo simu. Wuon Ober.
Tusipokoroga hii kitu, tutoe watu wenye wako kwa opposition, tukue pamoja na wao, na wale wako kwa serikali wanaweza kuwa kwa opposition.
Un moromo kawo simu bwana. Alafu wakonyou.
Hatuwezi kuwa sawa.